Miaka iliyopita. Huyu Mahmoud Abbas yeye kutokana na misimamo yake anawapinga jamaa wa Gaza na anataraji kwamba yeye iko siku atakuja kuwa ndio kiongozi, bali hivi karibuni ameshaahidiwa hayo, lakini Wapalestina wengi hawamuungi mkono kwa sababu wanamuona kama yeye ni kibaraka. Sasa katika eneo lake yeye hali kadhalika, serikali ya Benjamin Netanyahu, wanajeshi wake wanakwenda kule wakipambana na wanaharakati ambao wanakataa kukaliwa kwa mabavu. Na lingine lijulikane kwamba kuna watu wanaojulikana kama masetla. Hawa settlers, masettlers ni watu ambao wanaotaka kuwatoa Wapalestina katika ardhi yao yote ili wao waikalie kwa mabavu. Mkitazama mathalan katika television ya Al Jazeera kuna vipindi mbalimbali ambavyo wamevionyesha namna gani hawa masetla wanavyokwenda kwa wakulima wenye kulima zaituni na hali kadhalika wanaofuga katika ardhi ambazo zinazokaliwa na hao wakulima na wafugaji, namna gani masetla wanakwenda kutaka kuwatisha na kuwatoa, bali mara kadhaa wamewakimbiza kutoka katika nyumba zao. Kwa hiyo tatizo tunarudi pale pale ni occupation, kukaliwa kwa mabavu ardhi za Wapalestina ndio tatizo kubwa hapa. Sasa watafiti wa mambo wanasema mbali na hii sababu ambayo tulioiona, kuna sababu nyingine ndogo ndogo. Kwa mfano, Palestina wamekuwa wakibaguliwa kwa muda mrefu. Hata Mayahudi wenyewe wanazungumza masuala haya kwamba wamekuwa wakibaguliwa kwa muda mrefu. Hiyo inayojulikana kama ardhi ya Palestina, na kwamba huenda wakawa na taifa lao, hawana haki wao ya kutoka katika nchi yao, tuweke katika mabano nchi yao, hawana haki bila ya kupewa ruhusa na serikali ya Israeli. Hawana haki ya kuingiza chochote katika ardhi yao bila ya kupewa ruhusa na Israeli. Na ndio maana rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter hivi karibuni ameandika kitabu, na katika mahojiano yake Jimmy Carter anasema, mimi nilipigania pawepo na mataifa mawili, taifa la Palestina linalojitawala kivyake na taifa la Israeli ambalo limo linajitawala kivyake, na haya yawe ni mataifa mawili yenye kujulikana. Lakini anasema hilo halikupatikana na ni sababu ya occupation. Tazama, hata Jimmy Carter, rais wa Marekani wa zamani, anazungumza swala hilo hilo hali kadhalika. Yeye Jimmy Carter anasema ukanda wa Gaza, eneo hili la Gaza ni sawasawa na jela iliyokuwa wazi. Mara nyingi mtu akifungwa jela anafungwa katika nyumba, chumba, jela, hawezi kutoka. Lakini Jimmy Carter anasema hii Gaza ni sawasawa na jela iliyokuwa wazi, jela kubwa lakini wazi, hamwezi kuingia wala kutoka bila ya ruhusa ya serikali ya Israeli. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo limepelekea pakatokea mapigano kadha wa kadha baina ya Wapalestina wa eneo hili na serikali zilizotawala za mawaziri mbalimbali katika eneo la Israeli.